Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya Jumamosi, ambapo siku hii itakuwa ni tarehe 26 ya mwezi wa 11 mwaka 2022. Ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakiwa wenyeji majira ya saa 12:15 wakialika klabu ya soka ya Mbeya City. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kikosi cha Yanga Sports Club ndiyo vinara katika ligi kuu ya NBC. Yanga Sports Club wakiwa wamecheza michezo 11 hawajapoteza mchezo hata mmoja. Yanga ameshinda michezo 9 huku akitoa sare michezo miwili. Yanga amefunga mabao 21 naye kuruhusu magoli 6. Yanga ana pointi 29 zinazomfanya kuongoza ligi kuu ya NBC. Lakini kwa upande wa wapinzani wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club, hapa tukienda kuiongelea Mbeya City. Mbeya City katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wako nafasi ya 6 wakiwa wamecheza michezo 13. Mbeya City ameshinda michezo 4, ametoa sare michezo 7 huku yeye akipoteza michezo miwili. Mbeya City amefunga jumla mabao 19 naye kuruhusu mabao 19, kwa maana kwamba goal difference yake ni mabao 4. Mbeya City ana alama 19 zinazomfanya kukamata nafasi ya 6 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City head to head, yani timu hizi zimekutana mara ngapi? Fahamu timu ya soka ya Mbeya City pamoja na Yanga Sports Club zimekutana mara 14. Katika mara 14 hizo katika misimu tofauti tofauti, Yanga amefanikiwa kushinda mechi 7 huku Mbeya City yeye akishinda mchezo mmoja tu na sare ni michezo 6. Na kuelekea katika mchezo huu, msimu uliomalizika, yani msimu wa mwaka 2021 2022, klabu hizi zimekutana mara mbili, yani home and away, na timu hizi zote zimeishia kugawana alama, yani 1-1. Mchezo wa kwanza walitoa sare ya 0-0 katika jiji la Dar es Salaam, na mchezo uliochezwa kule Sokoine Mbeya, Yanga aliweza kutoa sare ya goli 1-1 dhidi ya Mbeya City. Kwa hiyo inapokutana klabu ya soka ya Mbeya City pamoja na Yanga kinaumana kweli kweli. Sasa kuelekea katika mchezo huu, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga itakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City, hebu gonga like video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako unaiona Yanga ikishinda goli ngapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City? Kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City, Yanga wameweza kupata pigo na hili ni pigo kubwa kweli kweli kwa kikosi cha Yanga Sports Club. Yanga watakwenda kukosa orodha ya wachezaji wafuatao. Mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana ni Djigui Diarra, the screen protector, ambapo kwa upande mwingine mchezaji huyu tunaona aliweza kuomba likizo ya kwenda nchini kwao Mali na Yanga Sports Club wakaweza kumpa likizo hiyo. Kwa hiyo Djigui Diarra screen protector ni mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana. Mchezaji wa pili ambaye atakwenda kukosekana katika mchezo wa Yanga dhidi ya Mbeya City ni Jumaa Shabani Soda ya Bemba. Soda ya Bemba tunaona uguza majeraha, lakini amerejea katika kikosi, lakini hayuko fiti 100% kuweza kuhimili mikiki miki kiwanjani. Kwa hiyo mchezaji huyu naye atakwenda kukosekana katika mchezo wa Yanga dhidi ya Mbeya City. Na mchezaji wa tatu ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Stephane Aziz Ki. Hakika ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana, lakini tunaona Yanga Sports Club waliweza kumpa mapumziko. Hii ni kutokana na kufungiwa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF kuikosa michezo mitatu, na michezo yake hii imeshamalizika, lakini ndio hivyo mchezaji huyu bado hajarudi katika ile fitness yake kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Mchezaji mwingine ambaye Yanga atakwenda kumkosa ni Heritier Ebeneza Makambo. Heritier Ebeneza Makambo tunaona atakuwa nje ya uwanja kwa takriban wiki 6. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamepata majeraha akiwa anaitumikia klabu ya soka Yanga. Kwa hiyo Heritier Ebeneza Makambo atakwenda kukosekana katika mchezo wa Yanga dhidi ya Mbeya City. Na mchezaji mwingine wa Yanga ambaye atakwenda kukosekana ni mtukutu Bernard Morrison ambaye aliumia katika mchezo wa Yanga dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji huyu atakwenda kukosekana katika pitch ama katika uwanja. Hiyo ndio orodha ya wachezaji wa Yanga ambao watakwenda kukosekana mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.